Aliruka na kuruka. Ehe, matokeo yake mbona yuko vizuri. Siku moja dada mmoja akaenda kujifungua udini, alikuwa Muha, alikuwa anakaa uzunguni. Hebu labu nilijua nikishagusaga Muha Eliza anapata shida. Sikusemi wewe, tulia. Sasa akanipiga simu nikaenda uzunguni. Sasa mimi na kiranga cha kutembea. Simu tuje nikakimbia, mvua ilikuwa inanyesha. Kama mama nimefika. Nafika naye yake anafika. Naona sasa saa ya kwenda kwa leba imefika. Ila niliona nampa mtu mtoto. Kuna mama alikuja akasema nipe mtoto. Wakati nabishabisha akasema utaona. Wewe mtoto sisi tunachukua na tumeshaandaa sadaka tayari. Sasa mtu yeye kaambia ni kweli. Kutoka nataka kutolewa sadaka. Yaani lazima aende kutolewa sadaka. Watakubadilishia pale. Kaambia sasa tulia. Mzee kesha tangulia. Hautaibiwa. Kwa hivyo ingia pale leba. Chungu katulia kwanza. Uchungu unakaribia kuuma siku ya kwanza. Dada akaja anapiga deki. Na mopo. Anamwambia mtoto si tunamtaka. Enda kuliko chumba cha kujifungua. Kasema sie ndio taona. Ila wewe. Asema sasa ikifika uchungu ile dada kile uchungu natulia. Unajifanya na bana eh. Taona. Mtoto si tunachukua. Anapiga deki. Sasa manesi kamili wakiingia yule wanapishana mlango, alafu hawajui. Hawamuoni kabisa. Amevaa na masakataka yake meupe. Mama ile pressure akapiga simu. Ilikuwa saa 6 usiku. Vipi? Kuna mdada hapa. Anaponyanya mtoto anamwambia hawezi. Sikiliza. Huyo mtoto kesha kuwa na hofu. Weka mkono tumboni. Tukatwanga maneno nikamwambia sasa nenda kwenye kitanda kule. Wewe ingia. Kaambia yaani ole wako atakayechukua hii damu iwe ya moto kwanza sasa na wapige upofu. Kaambia toka, kuna mtu anakuja. Kesho yake wakaongezeka watatu. Yaani sisi tunamdhani popote basi tunamtaka. Sasa uchungu umeuma sana, kaanza kulia. Tunanyang'anya mtoto akasema sijafika sana. Taona hii saa 7 tukutana. Saa 7 ile nasibaki kidogo tu. Daktari mkunga akaja wa kiume, kijana tu mdogo mdogo, sasa mimi shakati anakuja anasema, dada utajifungua usio na wasiwasi. Sasa imefika wasikutishie hao. Alafu naangalia siwaoni. Mmoja anamwona kwenye kona, jicho limetoka hivi. Wanakutishia hawa. Yesu yuko na wewe, wala usiogope. Mtoto tulia, nenda kahubiri Injili. Sema ni kama nasema mimi pamoja na kuongea naangalia yule kule. Sasa inafika. Alishakuwa kwenye chumba cha nini? Chumba cha giza. Anasema sasa imefika, akasema dada twende. Hawa sikulete mawenge hao. Naona wauni tu hao.